Mkurugenzi wa Halmashauri ya Manispaa ya Ilemela mkoani Mwanza, Ummy Wayayu, amesema kuwa kwa robo ya kwanza kwa mwaka wa fedha 2024-2025 halmashauri hiyo imeweza kutenga kiasi cha shilingi bilioni 6 ikiwemo fedha kutoka mapato ya ndani pamoja na fedha kutoka serikali kuu kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Ummy amesema hayo Novemba 6 mwaka huu wakati akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kumalizika kwa mkutano wa baraza la madiwani kwa ajili ya kuwasilisha taarifa ya utekelezaji ya robo ya kwanza kwa mwaka wa fedha 2024-2025, ambapo mkurugenzi huyo amewashukuru wananchi wa Ilemela kwa kuendelea kutoa kodi ambazo zimekuwa chachu ya maendeleo.
Kwa jina anaitwa Ummy Wayayu, ni mkurugenzi wa manispaa ya Ilemela. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza ambaye ametujalia siku ya leo. Katika halmashauri yetu tulikuwa na baraza la madiwani kwa ajili ya kuwasilisha taarifa ya utekelezaji ya robo ya kwanza ya mwaka wa fedha 2024-2025, ambapo kwa mwaka huu kwa robo hii halmashauri ya manispaa ya Ilemela imeweza kutenga takribani bilioni 6 ikiwemo fedha za mapato ya ndani lakini na fedha kutoka serikali kuu kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo, ambapo sehemu ya fedha hizo ni ujenzi wa shule za sekondari, shule za msingi kupitia miradi ya BOOST na SEQUIP, lakini vile vile mapato ya ndani kwa maana ya ujenzi wa shule mpya, lakini umaliziaji wa baadhi ya miradi ambayo ilikuwa haijakamilika ikiwemo madarasa, vituo vya afya, zahanati. Kwa hiyo kwa kweli kwa namna moja au nyingine, nishukuru wananchi wa manispaa ya Ilemela wameendelea kutoa kodi zao, kodi ambazo tunarejesha kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo ambayo kwa namna moja au nyingine inawanufaisha wao, sisi wenyewe lakini na watoto wetu. Ukisema masuala ya shule, maana watoto wetu ndio wanaenda shule hizo. Ukisema masuala ya afya, sisi tunaenda kupata huduma za afya. Kwa hiyo nawashukuru sana na nahimiza sana tuendelee kutoa kodi ili tuweze kutekeleza miradi ya maendeleo kama ambavyo tumepanga.
Aidha, katika hatua nyingine, mstahiki meya wa halmashauri hiyo Renatus Mulunga amesema kutokana na idadi ya wakazi katika manispaa hiyo kuzidi kuongezeka, ni vyema uongozi wa halmashauri kuona uwezekano wa kuanza kujenga madarasa ya ghorofa ili yaweze kuchukua wanafunzi wengi kwa wakati mmoja, huku mkurugenzi akisema kuwa kujenga majengo hayo ya ghorofa ni muhimu na tayari wameanza kufanyia kazi jambo hilo.
Lakini wataalamu mpango miji, hasa tunakokwenda manispaa ya Ilemela, idadi ya wakazi inazidi kuongezeka kila mwaka. Tuondokaneni na wazo sasa la kujenga madarasa yanayosambaa kama reli. Turudi kwenye utaalamu wa kufikiria kujenga maswala madarasa ya orofa, ili ardhi iliyopo ndogo katika manispaa yetu Ilemela tuweze kuitumia kwa kizazi cha miaka 20 mpaka 50 ijayo. Mkurugenzi wangu huwa anatoa taarifa, huwa anasema mara kwa mara, mimi nimesoma Mwanza Sekondari, hapo ukiwa unakwenda Bugando, lile eneo ni dogo sana, lakini idadi ya watoto wanaopokelewa pale ukienda asubuhi unashangaa hawa wataishia wapi? Ni kwa sababu wamekwenda majengo ya orofa. Tujengeni utamaduni huu wa kufikiria. Hata kule juu TAMISEMI wanasema wameleta fedha ajili ya majengo ya kisasa, tuwasaidie kuwashauri kwamba kulingana na eneo tulionao manispaa yetu ya Ilemela, ili litumike kwa michezo na shughuli zingine ardhi, tufikirieni kujenga majengo ya orofa. Mheshimiwa Sala hapa kila siku anapiga kelele, watoto ni wengi kweli kweli hapa shule ya msingi Kusuma. Twende katika muundo huo. Lakini naomba niendelee kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa fedha nyingi zinazoleta manispaa yetu ya Ilemela. Tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais aendelee kuwa na afya njema na wale wanaomsaidia ili tufanye kazi nzuri. Pongeze vile vile mbunge wangu wa jimbo la Ilemela Dr. Angeline Mabula kwa kazi kubwa anazofanya kwa jimbo hili. Ukweli usiopindika, mama anafanya kazi. Watu wawili Mheshimiwa Samia, tuwapeni makofi. Lakini nipongeze baraza langu la madiwani wa manispaa ya Ilemela. Safari yetu imekaribia, lakini tumefanya kazi nzuri sana. Tujipigieni makofi. Mkurugenzi, sisi tutamaliza safari yetu miezi mitano iliyobaki au zaidi, lakini tumefanya kazi nzuri na naamini tutaendelea kufanya kazi kwa ustaarabu sana na Mungu atapendeza. Nashukuru wataalamu wangu wa manispaa ya Ilemela kwa ushirikiano muendelea kutupa, endeleeni kutupa, kwa sababu mimi nafahamu halmashauri ni madiwani watendaji.
Mimi nimelichukua na naliunga mkono kwa 100% kwa sababu ukiangalia halmashauri yetu ni ya manispaa na maana iko mjini. Maeneo sasa hivi ya miji yamekuwa yani sio rahisi kuyapata kirahisi. Kwa hiyo yale maeneo ambayo tunayo inabidi tuyatumie kwa uangalifu, lakini tuyatumie kadri ambavyo tunayo ili kupunguza migogoro, kuingia kwenye masuala ya fidia, lakini kuingia migogoro na wananchi. Kwa hiyo maeneo tulionayo tuyatumie vizuri ili yaweze kututosheleza na kuweza kutimiza lile lengo. Kwa hiyo kujenga majengo ya ghorofa ni muhimu na ni muda mwafaka kwa taasisi yetu. Kwa hiyo hilo sisi tumeanza kulifanyia kazi, tumeshaandaa utaratibu, tutawasilisha ofisi ya Rais TAMISEMI kuwaelezea nia yetu hii, na mara baada ya kupata kibali sasa tutaanza utekelezaji wa ujenzi wa miundombinu yetu hasa ya elimu hata na vituo vya afya kwa utaratibu wa magorofa ili kuweza kutumia maeneo machache tulionayo, lakini yaweze kuwa timilifu na kukamilisha miundombinu ambayo tunahitaji ya hizo taasisi zetu.
Mimi ni Cyprian Magupa wa Daily News Digital, Mwanza.